Bana, niko na kibegi cha makombe. Mbebaji mwenyewe yuko hapa. Oh, mambo vipi?
Oh, kama kawaida unaongea na Alikiumbe hapa, mzee wa kibege cha makombe, wana Simba kindakindaki unstoppable, unyama ni mwingi. Tuko hapa kwa ajili ya chama letu na kama unavyoona tumekuja kuwakilisha chama hapa. Uhakika kwamba leo lazima Jwaneng Galaxy afe goli tatu.
Mita gani mmetokea? Maana naona muda mrefu kidogo.
Sisi tupo mitaa ilipo Simba na sisi tupo. Kwa hiyo sisi waga Simba ilipo na sisi tupo, yani hatunaga mitaa rasmi, lakini nikwambie tu kwamba leo tumekuja kwa shughuli moja tu ya kumnyoa Jwaneng Galaxy, kuhakikisha kwamba tunamferisha kila kitu. Wydad anasubiria, lakini hapa leo uhakika wa goli tatu zipo, na tunaamini kwa maneno ambayo amezungumza huyu kocha wao, tuna hakika kabisa tumekuja na hasira zetu zote, na Abdelhak Benchikha ametuhakikishia kwamba lazima leo Jwaneng Galaxy afe goli tatu.
E bana, dada, mambo vipi?
Safi za kwako?
Safi, uko poa?
Niko poa.
Naona umependeza.
Yeah.
Leo bana mna mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy, moja kati ya michezo migumu na ni mchezo wa kisasi. Kwako wewe imekaa upande vipi?
Mi kwangu iko poa.
Mmejiandaa kweli kweli?
Yeah.
Wachezaji gani wanategemea wafanye makubwa katika mchezo wa leo?
Kwa leo sina wasiwasi.
Kuna wasiwasi.
Yeah.
Oa bana, mzee wa kibegi, kwenye moja na mbili ukikaa mtaani kwenye mashabiki wa Simba watakwambia kwamba leo wanacheza na timu tatu.
Yeah. Yeah.
Kwamba wakizungumzia mtani pamoja na Wydad ambaye leo amesema yupo na Jwaneng Galaxy. Kwako umeisikia hii?
Ndio. Hii kwa mwana Simba yote anaelewa kwamba hapa tunacheza na timu tatu ikiwemo Jwaneng Galaxy yenyewe, lakini Wydad yuko ndani, lakini hapa na mtani naye ametia mkono. Tumeona ameamua mpaka kuwafadhili wale mabwana walipofika tu hapa mjini, umeshaelewa. Kwa hiyo tunachoamini huyu kwa namna jinsi ambavyo kocha wao alivyozungumza kwamba bana kisasi, sisi tunaamini kisasi, kila mmoja atapata kisasi chake. Aliwahi kutupiga goli tatu hapa kwa Mkapa na sasa hivi ni revenge. Tunahakikisha kwamba kile kipigo ambacho alikifanya kipindi kile ndo tunaenda kutoa kisasi hicho, lakini pia hata mtani naye ajipange, tukikutana naye tunafyeka. Yani sasa hivi hatuna tunachokipoteza. Hii ni Simba mpya, Simba Abdelhak Benchikha. Tunaamini kwamba ni Simba kubwa, tunaamini kwamba matokeo ya mpira katika Simba sasa hivi hakuna wasiwasi. Tuna watu kina Omar Jobe, umeshaelewa? Una Fred Michael pale, umeshaelewa? Enoch Nonga mgeni rasmi, umeshaelewa? Kwa hiyo leo hakuna anayetoka, tuna hakika kabisa leo anakaa goli nyingi. Kibegi cha makombe kinahitaji makombe. Kwa hiyo tuna hakika kabisa hakuna anayetoka. Tunaamini kabisa leo wamekuja namna hii, wamejiunga, lakini hata wakiungana hamna chochote ambacho wanaweza wakipata zaidi ya kichapo. Leo Simba tumejipanga na tumejiandaa. Yep.
E bana dada, leo kipo hapa kibegi cha makombe, lakini kimeshaanza kuokota makombe, kimeshaokota kombe moja, lakini kombe la pili mkapoteza.
Pointi tatu muhimu.
Vipi, makombe mangapi natarajia hapa leo kwa msimu huu tuweze kuokota?
Sisi yote tunayaokota bwana. Tumepoteza moja, iliyobakia tunaingiza yote.
Umeangalia msimamo wa ligi kuu na sasa hivi ni raundi ya pili.
Yeah. Nimeangalia sasa hivi raundi ya msimu wa pili huu, Mwenyezi Mungu atajalia bwana. Simba tunajiamini tutafanya vizuri. Kwa hiyo huko tulipo tutawashusha chini waliokuwa juu yetu bwana.
Bana kibegi, jana kuna watu wamecheza watani wenu na maneno yamekuwa mengi sana mtaani kwamba sio kwamba kila mtu atakuwa wa kwanza kumaliza na Al Ahly akiwa juu ya Al Ahly kwa pointi 9.
Yeah. Yeah.
Hii imekaa vipi? Na inaisikia sana mtaani.
Kwanza tunawafahamisha kwamba majina hayapandi ndege. Wameenda wao kama wao, na ule ndio mchezo tunaojua wao kama wao. Umeshaelewa? Kwa hiyo majini wameacha hapo, wameenda kule wamepigwa na Al Ahly goli moja. Lakini pia tumeshuhudia waliwahi kukutana Al Ahly hapa wakashangilia wao sare, na wakati walituaminisha kwamba wanaenda kumpiga nje ndani. Kwa hiyo hiyo ndio Yanga tunaijua. Sisi Simba kama Simba tuliwahi kuongoza ili kundi ndani ya pointi 13. Umeshaelewa? Anafuata Al Ahly ambaye alikuwa na pointi 11. Kwa hiyo tunaamini kwamba Simba ndio giant wa mashindano haya. Kwa hiyo katika mechi hii hapa, kwanza hatuna wasiwasi, hatuna pressure. Mashabiki wa Simba tumekuja, tuko vizuri, tumeshiba, tuna enjoy, na leo kuna mpira mkubwa unaenda kupigwa pale. Kwa hiyo tunaamini kabisa leo ni siku ya burudani kwa washabiki yoyote aliyoko nyumbani, jivute mdogo mdogo Benjamin Mkapa kwa ajili ya kumchinja Jwaneng Galaxy, na tunaamini kwamba hatoki mtu leo, hatoki mtu kama kawaida yetu. Haya mashindano sisi ni wazoefu, kwa hatufundishwi kazi, kazi mkubwa afundishwi kazi, sio sherehe. Kwa hiyo tunaamini kwamba mambo yatakuwa ni mazuri, yani hapa hatuna wasiwasi.
Wanangu hapo wote wamejipanga kwa ajili ya kupokea matokeo.
Na hakuna atakayevunja ile kodi ya
Yeah.
Kwa hiyo leo tutarajie kama goli ngapi dhidi ya John?
kumfikia Simba.
Kama nilivyokuambia anakaria tatu. Akija akijifanya anajua sana, anaenda kupigwa nyingi zaidi hapo.
Anachinjwa kwa njia ya kisogoni, kumaliziwa huku mbele.
Kwa kuwa watoto wote wamejipanga, watoto wote wako vizuri. Umeshaelewa kikosi cha Black Benchika hakijawahi kutuangusha. Kila siku anakuja na mbinu mpya. Amekushaona jeuri ya kocha mwenzake. Jwaneng Galaxy ameongea maneno mengi sana. Kwa hiyo tunaenda kwanza kumfanyia revenge ya kufa mtu. Kwa hiyo tunaamini kwamba mpira utapigwa mkubwa sana. Tumekwisha kata tiketi hapa za kufa mtu. Kwa hiyo tunaamini kwamba tunaenda kumnyoa, tunahakikisha kwamba hatoki, hatoki, hatoki. Na kama uamini kwamba baada ya mechi njoo nitafute.
Unadhani kiwango cha Ladack John Chasambi kinaweza kuchagiza leo kumuona uwanjani?
Mtoto uko vizuri, amepewa nafasi hapa juzi, ameonyesha mpira mkubwa, ameshaelewa TRA walipoteana pale. Kwa hiyo tunamwamini, lakini kwa leo mwalimu atupangie kikosi cha kumuua Jwaneng Galaxy.
Chasambi hafai kucheza leo.
Anaweza akacheza, yule ni kijana ambaye tena kocha mpira yule akimweka pale fresh tu, lakini sisi tunaamini kikosi chochote kinachopangwa na Black Benchika kinaenda kuleta matokeo mazuri ndani ya Simba yetu. Kwa hiyo tunamwamini Benchika. Yoyote atakayemweka.
Unadhani
Alafu Simba sisi sasa hivi hatuna watu wale kama wale upande wa pili wamemsajili mtu ana kilo sijui 100 na kitu, mpaka leo kuja kushuka ile kilo anakosa magoli ya wazi.
Sio gwegwe, sio gwede.
Tunamuona sijui Gwede sijui nani.
Gwede.
Hatuna watu hao.
Jina lenyewe halieleweki yani.
Watoto wadogo sasa hivi wanacheza Simba bwana, wanapeleka mpira kabumbu nzuri, mpira mkubwa, mpira mzuri, mpira burudani.
Mwenye magoli ya kubahatisha, ndio ile kusema anaenda straight yani.
Kwa burudani nyingi.
Kwa kumalizia,
Ana
Naam.
unaweza kupangia kikosi ambacho unahisi leo kinaweza kikamnyoa goli kadhaa Jwaneng Galaxy.
Hapo bwana, kama kwanza kipa ni yoyote pale, ukimweka Aishi Manula, ukimweka Ayubu, ukimweka Alisalim, ndo naanza sasa hapo, naanza kukupangia kikosi.
Wewe ndio unahisi kwa mfano wewe ndio
Kwanza kipa ni yoyote pale.
Sio yoyote, tunahitaji mmoja.
Unamweka yoyote, ndo na maana nakwambia kipa yoyote. Yaani sasa hivi hao katika hao Alisalimu akidaka fresh, Ayubu akidaka fresh, ukija ukimweka nani
Kocha anaamini wa makipa wake sasa hivi.
kwa hiyo yani yoyote atakayekaa pale kwenye goli yuko vizuri.
Tunawaamini.
Kwa hiyo yoyote golini anaweza.
Umeshaelewa? Yeah, anakaa
Anaweza kukaa.
Haya, tuendelee.
Hapa njoo hapa na Kapombe Hussein pembeni, sawa? Uje umalize na nani? Enoch Nonga Baka, Che Malone Fondoh, umeshamaliza sawa?
Ukuta wa Yeriko.
Huo tayari ushamaliza. Unakuja pale unaangalia kama ni Mzamiru Yassin, umweke pale, lakini pale
Sio tunaangalia yupi sasa. Wewe kwa kwako wewe unamchagua nani?
weka Babakar Salim, umeshaelewa? Afu uje umweke na Fabrice Luamba Ngoma, umeshaelewa? Mtu aliyeibiwa pale nani? Mtoto anayetoa pasi za upendo, umeshaelewa? Aya, angalia pale kama ukiona vipi pale katikati, mweke Mzamiru Yassin pia. Naye ni mtamu. Na mwalimu sasa hivi anachokifanya anapanga sana pale kikosi kwa ajili ya kuzuia mashambulizi mengi, lakini pia anataka kutumia viungo. Sasa kwa hiyo kwa maana yake ukiwaweka wote wa pale wanaweza wakaleta matokeo ndani ya Simba. Lakini hapo unaweza ukamweka nani pale?
Upande wa huku sasa tunamweka nani?
Upande wa
Wa huku pembeni huku mshambuliaji sasa. Mshambuliaji wa pembeni.
Team Dennis.
pale ukimweka Kibu na washambuliaji Kibu yuko vizuri. Hao ni mawinga waweke, angalia kama Omar Jobe umeshaelewa au ama Fred Michael, sawa? Lakini Omar Jobe sisi tunamtegemea na tunamwamini anaweza akaleta kitu chochote pale ndani ya dimba. Kwa tuko pamoja, unyama mwingi.
Shukrani sana. Asante sana. Poa.